Iyamba lyetu.
Siku moja baada ya ujio wake mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Doudou Simba Fiston ameendesha mazungumzo na wanamemba wa chama chao cha Ensemble, mazungumzo yaliyofanyika kwenye ofisi yao. Wakati huo, Bwana Doudou ameongezea chama chake mchango wa malipo ya miezi 6 ya kodi ya nyumba ya ofisi yao. Gilen Kikwire, mkuu wa ofisi hiyo, akizungumza na waandishi wa habari alisema.
Chama chenu kimepokea watu wa thamani kubwa tangu hiyo jana. Leo mnakuwa sasa mkifanya evaluation, tuambie, mmekuwa mwenye kuridhika na mchana wa jana na hadi leo?
Wewe ndugu mtangazaji, niko mwenye furaha kubwa kupokea mgeni wa heshima cadre VIP wa chama kutoka Lubumbashi. Ni mzaliwa wa Uvira, sio mgeni hapana. Kule alikuwa kikazi na amerudi kwao kusaidia tarafa yake, kusaidia federation yake. Kwetu ni furaha kubwa sana sababu aliamua kuja kwao na kuunga mkono chama chake cha Ensemble ili tuone kama tunaweza pata ushindi kupitia kiongozi wetu Moise Katumbi na kupitia wabunge, naye akiwa miongoni watakaogombea mwaka huu.
Nasikia kuna wanamemba wengi wameongezeka kupitia ujio wake. Nasikia vile vile hata ofisi ya chama chenu imenufaika na msaada fulani. Je, unaweza ukatuthibitishia mambo hayo?
Ndiyo kweli, hapa sasa muda tu tunatoka kupokea, maana ameahidi na ametimiza, na ameahidi kama mengi yatafanyika zaidi ya hapo. La kikubwa sana kitufurahisha kama vile federation ni ile kuona wingi wa umati wa watu wenye siku ya jana walijumuika. Kulikuwa watu zaidi ya 2,000, lakini 800 baadhi yao iliadhere na kachukua kadi na franga za kadi zimeingia mfederation. Kwetu ni nguvu zaidi, sababu kupata mwanamemba wa kiasi hii mwenye ana uwezo wa kujitolea kwa kusaidia wabunge kwa wanamemba wake kuwachukuliwa kadi ili chama kitumike vizuri, kwetu ni furaha kubwa. Tunapana aliko kwa wengine wote waje wajiunge, wakimpatia nguvu zaidi ili chama kipate kupata ushindi 2023.
Hata hivyo, Simba Doudou amewapa kompyuta ya kufyatua nembo za wanamemba wa chama. Printa hiyo imepewa ofisi ya tarafa la Fizi. Dunia Abdala Riziki toka tarafani Fizi anasema.
Natoka hapa kupokea vyombo, sijui hivi vyombo vina mafaa gani kwenu?
Asante, tunapokea vyombo na tunashukuru zaidi. Vyombo vina mafaa mengi kwetu, ambavyo ni vyombo vyenye vitatusaidia kupatia wanamemba wetu makadi ya wanamemba. Na hichi chombo ni chombo ambacho kina bei nyingi. Fizi Federation hatukukuwa na uwezo wa kukipata, lakini tunashukuru Mungu kwa kupata ndugu Doudou kupitia fondation yake Doudou, inatusaidia, inatupa msaada mkubwa sana kwa kupata imprimante leo ili turesoudre tatizo ya wanamemba wetu.
Tarafa la Fizi lina wanamemba wengi wa chama cha Ensemble.
Ndio, wanamemba wa Ensemble Fizi ni wengi sana kiasi kwamba tunategemea kwa sababu ya wale wanamemba kuwa wengi, na wengine ambao wanapenda kuwa wanamemba walikuwa wana sita sita kwa sababu ya kukosa makadi ya wanamemba, na wapo wengine walisha adere sana na wanahitaji kupata ile makarte, lakini zilikuwa haziwafikia. Ilikuwa shida sana, leo haiko tena shida, tunapata solution.
Ndiyo, tuko katika mwezi wa kujiorozesha. Sijui utaweza kusema nini kwa wale ambao bado hawajajiorozesha.
Unajua, kabla mtu hajajiorozesha anakuwa sio muamuzi, na hata kama unacheza match ya football kuna kuwaka arbitre. Arbitre njoo anaonaka huyu alicheza kosa, huyu alicheza vizuri. Na kuwa arbitre ndani ya nchi yako ni kupata kadi ya kupigia kura, kwa sababu ile kadi njoo itatoa uamuzi nani anastahili kutawala na nani hastahili kutawala. Kwa vile uzuri na mafanikio ya nchi yetu iko ndani ya mikono ya sisi Wakongomani, na ili tufanye uamuzi bora, tufanye uamuzi bora kwa sababu Kongo ya aina nyingine inawezekana, inatakiwa kabisa tujiandikishe ku vitabu vya wapiga kura na tupate kadi za upigiaji kura. Hizo zitatusaidia sana na zitatuma tuweze kubadilisha ambacho tutapenda.
Asante.
Nawashukuru pia.
Tufahamishe kwamba baada ya zoezi hilo, Bwana Doudou amejielekeza na wanamemba wa taasisi yake inayoitwa Fondation Doudou Simba kwa ajili ya ukaguzi wa kazi walizozifanya tangu siku ya kuwasili kwake hadi siku ya leo. Hata hivyo, amekutana katika ukaguzi huo na wakuu viongozi, yaani wenye viti wa tawi za Ensemble mjini Uvira.
Président Simba Doudou. Karibu nyinyi wote. Mbele ya kuanza séance yetu, tutaanza kwanza na prière. Peke yako unaendelea kukamilisha. Baba, asante kwa sababu nguvu yako iko pamoja nasi. Oh Baba, asante kwa sababu utakuwa nasi Baba. Maneno yote utasemeka hapa Bwana, ibariki na utakase kila kitu utatendeka hapa Bwana, utakase kwa damu yako. Asante, tupe nguvu mpya Bwana kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.
Mpo. Asante sana. Bon, sans plus tarder, manifestation yetu inajiprésente tel que suit. Tutaprésente président national wa fondation, tunaprésente ba membre ya maselile, ba président maselile. Après présentation, tunasikia mot ya président national wa fondation. En troisième lieu, inafuata mot ya comité mixte ya ba président ba maselile ya fondation au niveau ya Uvira. Et trois, tutaingia mu divers. Sans plus tarder, tunapatia président parole juu ya présentation. Merci.
Endelea kujitolea sana kwa ajili ya fondation. Sagisi waliwaambia siku zote kama ndakuja kuja kuwatembelea, leo nimekuja na fondation yetu ni hapa nyumbani. Fondation ina existe depuis miaka ya mingi au niveau national na mu niveau vile vile international. Sasa tulikuwa tunafanya maœuvre ya mingi, mais tukasema ya kwamba maœuvre hatutaendelea kuifanya kwa watu tu, tutaifanya tena na kunyumba. Na hapa kunyumba tulikuwa tunazifanya, lakini watu walikuwa hawana mataarifa. Kuna watu wachache walikuwa wanatambua ya kwamba kuna maœuvre tuko tunafanya hapa. Nikiwaza hivi pako déjà macellules na hizo macellules zitaenda mafasi yote. Kuvitu fondation ishafanya ku niveau par exemple ya Lubumbashi, ilifika kipindi tutaenda mdomaine moja moja kwa ajili pako madomaines mengi mu niveau national na mu niveau international. Tunaenda kwa mfano mu niveau ya santé, ilikuwa nafika kipindi fondation inasaidia watu ambao hawana hela za kujitosha mahopitali na hatuna pesa nyingi mfondation, lakini sasa hivi mnajua tuko tunatumikia ni bénévolat na tunatumikia tena kwa ajili ya kusaidia watu. Alors tushawahi kutosha watu mahopitali wenye walikuwa maopération na wenye walifanya maopération makaa kubwa nyingi zaidi, toa mafond kwa ajili ya kusaidia watoto wenye wako na cancer. Isitoshi, tushawahi kusaidia mahopitali kidogo kidogo, na hivi tutakuwa na descente kesho. Kesho tuko tuna cible hôpital moja, tutaicible soit ya Uvira ou bien hôpital moja ya Sange kwenye tutadoter hiyo mashine ya échographie ni ya mupya, sio ya occasion, yenye fondation iliuza Dubai na iliuza franga za mingi. Tutapatia hiyo hôpital gratuitement. Kwa juu ya nini? Bamembres wote wa fondation wenye watakuwa na macarte yetu watakuwa naenda pale, wataanza kwa wanawapima kwa bure.